Yes, wakati mechi nyingine tena ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikikamilika leo na Simba kushinda ugenini pale kwenye uwanja wa Manungu dhidi ya Mtibwa kwa mabao 4-2. Yapo mambo kadhaa ambayo yamebaki kuwa gumzo kutokana na kuonekana katika mechi hiyo. Lakini mojawapo kati ya hayo ni juu ya Jean Baleke kufunga bao lingine tena katika mechi ya kwanza kwa klabu yake ya Simba msimu huu wa 2023-24. Katika mabao yale manne yeye alifunga la kwanza kwenye dakika ya 5 hivi. Jean Baleke. Ilikuwa ni bao zuri, lakini kikubwa zaidi ni juu ya mwenendo wake mchezaji huyu tangu atue nchini na kusajiliwa na Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo msimu uliomalizika wa 2022-23. Jean Baleke ameendelea kuwa na mwenendo wa kutisha, tunaweza kusema kitakwimu, kuhusiana na kasi yake ya upachikaji mabao. Kama itakumbukwa vizuri, msimu uliomalizika Jean Baleke katika hizo mechi 15 za kumalizia msimu, yeye alicheza mechi 9 tu ndani ya Simba. Na katika mechi hizo 9 hakucheza dakika zote 810. Maana mechi moja, kama unakumbuka vizuri ndugu mtazamaji, huwa ni dakika 90. Sasa dakika 90 katika mechi 9 ilitarajiwa maana yake iwe dakika 810. Yeye alicheza dakika 583. Akawa amefunga mabao 8. Yes. Lakini mabao hayo 8 yalitokana na jitihada zake za kupiga mashuti 27 kwenda kwa wapinzani. Mashuti 18 alilenga lango, na katika mashuti 18 alilenga lango ndipo akafunga mabao 8 katika mechi 9 alizocheza. Sasa msimu huu tayari imeanza tu mechi ya kwanza, ameendeleza makali yake Jean Baleke. Leo hii dhidi ya Mtibwa alicheza mpaka dakika 62 ndipo alipotolewa. Kufikia muda huo akawa tayari ametoka na hilo bao moja. Maana yake kama ni kwa ujumla katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu atue, endapo tu itatokea unachanganya idadi ya mechi, maana ni misimu miwili tofauti, si jambo la kawaida, huwa haichanganyiki. Lakini kama kwenye kuhesabu unachanganya, maana yake sasa unakuta leo amecheza mechi ya 10 lakini amefunga bao la 9 katika mechi 10. Yes, unaona hapo ni kwamba kuna kitu kile tunasema goals per match. Maana yake mabao 9 katika mechi 10, goals per match utaiona hapo ni 0.9, kwa sababu utachukua 9 gawanya kwa 10, ambayo kimsingi maana yake ni nini? Maana yake kwa kawaida ukipata magoli ukigawanya kwa idadi ya mechi ukipata 0.5, tunamtafsiri kitakwimu mchezaji wa namna hiyo, mshambuliaji wa namna hiyo kwamba ni mshambuliaji bora. Yes, lakini ukipata 0.75 and above, yani 0.75 kwenda juu, maana yake 0.76, 0.8, 0.82, 0.9 kwenda juu mpaka 1, 2 na kuendelea. Mshambuliaji wa namna hiyo huwa anaelezewa kwamba ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, a world class striker, tunaweza kusema hivyo. Sasa Jean Baleke kufunga kwake bao la 9 katika mechi 10, ukigawanya hapo ndio inakuja 0.9, unaona anaangukia katika kategori hiyo, yani kwa maana kwamba ni kundi la washambuliaji bora wa kiwango cha dunia kwa kuangalia namba, sio kwa vigezo vingine. Yes, bila kujali ni michuano ipi, tafsiri tu ya namba. Lakini kumbuka vile vile kwamba hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye katika mechi 8 ambazo Simba walicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali waliotolewa na Wydad Casablanca kwa matuta, baada ya kutoka kushinda 1-0 kwa Mkapa na kufungwa 1-0 Mohamed wa tano, matokeo ya jumla kwa 1-1. Kwenye penalti Simba ikatolewa. Lakini kwa mechi hizo 8 alicheza mechi 7 akawa amepachika mabao 4, na huko alikuwa amecheza dakika 457 tu akiwa amepiga mashuti 8, 6 ya kulenga lango, 4 kamba. Yaani kuonyesha kwamba makali alionyesha pande zote mbili msimu uliopita. Sasa je, msimu huu itakuwa vipi? Ila katika mechi ya kwanza tayari Jean Baleke ameshaonyesha yeye ni mnyama kiasi gani mbele ya lango la wapinzani, ni adui kiasi gani, ni mkatili kiasi gani. Hata katika bao lile la mojawapo bao la pili kama sikosei, yes, yeye alichangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu alisimama mahala sahihi akapiga shuti, lakini uzuri wake ni kwamba golikipa wa Mtibwa Sugar Makaka aliucheza mpira. Uliporejea ndipo ambapo baadaye ulikuja kuzaa bao lingine la Simba, na hivyo mwisho wa siku Simba ikaja kupata mabao 4-2, mengine yakifungwa na kina Onana, yes, lakini pia pamoja na Fabrice Ngoma, na lingine likiwekwa wavuni na Clatous Chota Chama kwa pasi nzuri kutoka kwa Jose Luis Miquissone. Jean Baleke ameanza kwa kutisha.
Ndicho ninachoweza kusema. Akiendelea kufanya hivi, akiendelea na staili yake ya kujua mahala sahihi pa kusimama, kasi, lakini pia uwezo wa kupiga mashuti huku akikimbia, huenda Jean Baleke akaendelea kuwa janga dhidi ya wapinzani wa Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine watakayoshiriki. Hapa tunazungumzia kombe la shirikisho la Azam, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano mipya ambayo Simba anakwenda kushiriki, michuano ya African Football League almaarufu kama African Football League itakayoanza mwezi wa 10 hapa hapa nchini. Maana Simba ni miongoni mwa klabu 8 tu barani Afrika zinazoshiriki michuano hiyo ambayo zawadi yake ni nono sana. Bingwa atapata dola za Kimarekani milioni 11.5, yani milioni 11.5, takriban shilingi za Kitanzania bilioni 29 mpaka bilioni 30 kulingana na mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania ambayo hivi sasa dola moja ya Kimarekani ni zaidi ya shilingi 2400. Ni hayo tunataka kuzungumza kuhusiana na Jean Baleke na tishio lake kuelekea katika msimu huu ulioanza wa 2023-24. Na tena tishio lenyewe zaidi linaongezeka kutokana na ukweli kwamba Simba wameimarisha sana safu yao ya kiungo cha ushambuliaji, lakini pia na ushambuliaji kwa ujumla. Hivyo inafanya kana kwamba kuna baadhi ya siku Baleke hatahitaji kutumia nguvu nyingi sana, bali kujua pa kusimama, kwa sababu wapinzani watakuwa na kazi ya kuzuia wakali wengine katika safu ya ushambuliaji ya Simba na hivyo yeye kupata nafasi. Hapa tunazungumzia kwa mfano huyu Mkameruni Leandre Wile Onana Esomba ambaye yeye katika ligi kuu ya Rwanda alikokuwa katika klabu ya Rayon Sports msimu uliomalizika alikuwa ndo top scorer akiwa na mabao 16 akitoa pasi saidizi za mabao 10, jumla akichangia mabao 26 katika mabao 45 ya Rayon Sports, ni takriban asilimia 58 ya mchango wa mabao kwa timu hiyo. Yumo kama leo dhidi ya Mtibwa alianza pamoja na Jean Baleke, lakini kuna Saido Ntibazonkiza aliyekuwa top scorer msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania Bara pamoja na Mayele akiwa amepachika mabao 17, lakini pia akitoa pasi saidizi za mabao 12. Yeye yumo, lakini pia kuna Aubin Kouame Kramo, mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast. Simba amemtoka katika klabu ya ASEC Mimosas ambayo katika msimu uliomalizika alisaidia ASEC Mimosas kufika hatua ya robo finali, I mean nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika CAF. ASEC ilikuwa imepachika kwa ujumla, imepachika mabao 8, 4 alifunga yeye huyu Kramo. Sasa hao ni baadhi tunawataja, lakini wapo wenzake wengine ni kama Moses Phiri, yeye katika ligi kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alicheza kwa dakika 1523, mechi 18, akapiga mashuti 47, 23 ya malenga lango, akawa amepachika mabao 10, pasi saidizi za mabao 3. Yupo naye. Sasa wote wakiwemo, maana yake wapinzani watakuwa sio tu kazi ya kumwangalia Jean Baleke ambaye ni mfungaji mzuri sana, lakini pia watakuwa wakiangalia hao niliowataja baadhi, maana sikuwataja wote, sijamtaja Kibudi hapo, sijakutajia John Bocco. Sasa wakiwa wanaangalia hao wenzake ambao nao wana madhara langoni kwa wapinzani, maana yake Jean Baleke atakuwa na uwezekano wa kupata nafasi kubwa ya kupachika mabao, na hivyo kuna uwezekano akapachika mabao mengi zaidi kama ataendeleza kasi hii. Maana kwa sasa ukichukua tu kwa ujumla, kama nilivyosema, katika ligi kuu Tanzania Bara mechi kwa ujumla sasa ni mechi hizo 10 amecheza, yani ukichukua hii ya leo jumlisha 9 zilizopita za msimu uliomalizika, dakika sasa ni chukua zile 583, leo kacheza kwa dakika 62, ukizijumlisha ukigawanya kwa mechi 10 alizocheza, ukigawanya kwa mabao aliyofunga, utakuta ana wastani wa kufunga bao katika kila dakika 71.666 to infinity, around dakika 71.7. Ni kiwango cha juu sana. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona kama je ataendeleza makali haya ama ni swala tu la kusubiri. Shukran jazila.